Watu wote wenye ulemavu tutapata kadi ya mpiga kura mwaka huu.
Barabara kabisa.
Mzee mwenzangu, mwaka huu mimi sikosi.
Mwaka huu sikosi kabisa kujipatia kadi yangu ya mpiga kura, na tena nitawahimiza na wenzangu. Ondoa hofu juu ya hili mjumbe. Haya.
Mjumbe, na kuhakikishia mwaka huu sitopoteza fursa ya kupata kadi ya mpiga kura.
Ili uchaguzi ujao nasi tushiriki kwenye demokrasia.
Oho, mwenyekiti.
Oh. Mjumbe.
Naam.
Karibu bwana.
Asante sana.
Mimi nimekuita bwana sababu wewe mwenyewe unaona sasa hivi muda unataradadi.
Naam, umetaradadi kweli.
Sasa nilichokuitia hapa, nataka tuone tunafanyaje ili kuhakikisha watu wanajitokeza kwa wingi. Tena nataka tuanze kwenye eneo lako.
Na hilo ndio jambo muhimu haswa mwenyekiti. Na huo ndio uongozi haswa.
Karibu. Kadi gani? Kwa yoyote aliyepoteza kadi ya kupiga kura anatakiwa aende kwenye kituo ili apewe kadi mpya.
Ni rahisi kama hivyo.
Karibu. Mimi kwa kuyakataa mambo kama haya ndio maana kadi yangu naiacha nyumbani.
Mimi mwenyekiti hutembea nayo kwenye pochi. Inapotakiwa tu huionyesha mara moja. Mwenyekiti wewe unaacha nyumbani.
Vipi?
Mwenyekiti, kadi yangu mimi sioni.
Mzee mwenzangu vipi? Kumbe sisi tunahamasisha wenzetu wakati kumbe sisi wenyewe hatuna kadi. Hana kadi ya kupiga kura kweli mjumbe yule? Mwananchi, kama umefikisha miaka 18, nenda kajiandikishe ili upate kadi ya mpiga kura. Kama umehama kata ama jimbo, nenda kahakiki taarifa zako ili zipate kuhamishwa. Kama umepoteza ama kuharibikiwa kadi yako ya mpiga kura, nenda kwenye kituo kilicho karibu nawe ili ukapatiwe kadi mpya ya mpiga kura. Mimi nimo. Je, wewe umo?